Huwa naangalia Ruto, nasema huyu mtu ni chizi. Kwa sababu vitu yenye alikuwa anafanya akiongea akitafuta kura na vitu yenye alikuwa na promise na saa hii ukiangalia ziko tofauti sana. Mpaka mimi narudisha memory yangu nyuma kwa mtu mwenye alifanya kazi yake akawacha akamaliza, mpaka narudisha nyuma, mpaka namfikiria, mpaka namuuliza, Uhuru, ulisema nini kuhusu Kenya yetu?
Sisi tunataka taifa yetu isonge mbele. Hiyo ndiyo haja yetu kubwa, tuwe na amani, Kenya isonge mbele, kwa sababu Kenya haiwezi songa mbele tukiwa kila saa na matatizo na matatizo na matatizo. Hiyo haiwezi kuwa ni dawa. Dawa ni amani na
Hiyo maneno yote Uhuru alisema, sisi tungetilia tu maanani, hatungefanya ujinga yenye tulifanya. Tukachukua mtu anatutishia, mara sijui tupigwe marisasi za miguu. Kwani sisi tumekuwa tulimchagua tuue ama nini? Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Riggy G huyu.
Jamaa anaitwa Riggy G.
Na hii uchaguzi imejulikana sasa ni kati ya William Ruto na huyo
Wewe Riggy G bwana, jaribu kufunga mdomo wako hiyo bwana. Wewe hatuwezi toa mistake, tuweke mistake, itakuwa nafanya kazi yenye hakuna. Wewe Riggy G, kwanza mdomo yako ni kubwa na ni mrefu, inashinda mdomo yako yenyewe. Meno zimepangana vibaya kama mamba. We mwenyewe hiyo wakati uliambiwa wape. Ona uliapa nini?
I, Rigathi Gachagua,
do swear.
Do swear.
That I will always.
That I will always.
Truly and diligently. Truly and diligently.
Kama kuapa tu yenyewe haujui na wakati utakuwa rais kuapishwa inabidi uongee Kiingereza tupu. Na wewe hujui Kiingereza. Sasa tuwezi toa mjinga, tuweke mjinga, itakuwa unafanya vitu vyenye hakuna. Mjinga mwingine ndio anasema anataka kuua wananchi.
Anaenda kuchoma biashara ya mtu. Anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, asiende kotini.
Wewe Riggy G, tafuta ukabila yenye unaongoza hiyo, ujifanyishe hata uzeko vitu kama mahindi mahindi hapo, ama tafuta shamba uanze kulima. Alafu wewe pia unasema nini? Ati hakuna nini?
Hakuna mtu perfect.
Ati?
Hakuna mtu perfect.
Hakuna mtu?
Perfect.
Oh, perfect.
Enda usome.